Pole sana dada.
Asante.
Okay. Lakini kuwa makini, maana mitaa hii sio mizuri.
Sawa.
Yaani kwa hayo nikuta najikuta siwezi kabisa kukaa pale nyumbani kwangu.
Ndio kaka. Pole sana kaka. Ila unajua nini? Punguza mawazo. Inabidi ulisahau hili ili lipite.
Mboni za macho yangu kila nitazamapo kile kitanda huwa nasikia uchungu sana katika moyo wangu. Najisikia vibaya sana. Na najiona kabisa siwezi tena kukaa pale.
Kuna muda una haki ya kuamua. Na kuamua pia ni haki yako. Lakini kuna wakati naona kama ulitumia maamuzi ya kikatili sana.
Hebu tuachane na hayo. Nilichoplani kwa sasa hivi nataka nihame pale na nikapange nyumba ya kawaida tu na niishi maisha ya kawaida.
Kaka, negative zipo.
Negative tumeambiwa sisi, unajua. Changamoto, mitihani ni sehemu katika maisha. Haturuhusiwi kuziruhusu changamoto zikatutoa kwenye njia. Bado tuna safari ndefu za kwenda. Tuna mambo mengi muhimu ya kufanya. Hata kama unaumia, lifikirie hili brother.
Ninapoelekea nitauza kila kitu kaka. Gari nitauza, nyumba pia nitauza na niishi maisha ya kawaida kabisa. Sababu siwezi kuishi pale nikiangalia na hawa wanawake hawa. Siwezi.
Unataka kuuza kila kitu, uondoke, uende wapi? Unataka kuondoka, nyumba yako mwachie nani? Na mimi naweza kuwa ni mtu ambaye nakuelewa sana. Naelewa una wakati gani, najua nini unapitia. Siwezi kusupport unachokifanya na siwezi kupinga pia. Sina kitu pekee, sina kitu kingine cha kusema zaidi ya kukwambia sawa, ila make sure usitoke kwenye njia.
Nashukuru sana. Ninachokiona sasa hivi nikapumzishe tu akili yangu kwa sababu najiona kabisa sipo sawa. Naomba nikuache nikapumzike.
Tuko pamoja bro.
Okay, next time.
Take care bro.
Mambo?
Poa. Mzima eh.
Ah, mimi mzima.
Unaonekana ni mkarimu sana.
Ha. Unajua ukiwa kama binadamu lazima uwe na moyo wa utu.
Kwa hiyo nikiwa kama binadamu lazima niwe na moyo wa utu. So ni kawaida tu.
Ila kumbuka kuna binadamu wengine ambao wapo kama yeye na hawana upendo kama wako.
Yeah. Ni kweli unalosema. Sijui ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea huku.
Ah. Sawa, mwenyewe ulikuwa unaelekea huku.
Sio mbaya nikakusupport. Haya, panda, twende.
Ah, mimi safari yangu imeishia hapa.
Oh.
So nadhani wakati mwingine.
Sawa, nashukuru. Oh, samahani.
Bila samani.
Kama usijali, naomba unisaidie namba yako.
Ah, bila samani. Yeah.
Asante. Naweza nikasave nani?
Ah, save YDon.
YDon. Okay, asante.
Okay, haina shida but wacha nikupe nauli kidogo. Utashukua hata bodaboda itakusogeza.
Asante.
Okay.
Bye.
Haya, bye. Hello?
Mambo.
Poa. Naongea na nani? Sijakufahamu bado.
Yule mdada anasaidia
Oh, Emi. Aha.
ya.
Okay, niambie.
Sasa samahani, kuna kitu nataka nikwambie kama hutojali.
Sawa, niambie.
Eh?
Niambie.
Naona kama haitofaa kuongelea huko, naweza tukaonana.
Okay, sawa, nitakucheki baadaye. Ili tuweze kuonana maana kuna kazi kidogo namalizia.
Sawa.
Okay, sawa.
Kwa brother, ndo maisha uliyochagua.
Ndio, kwani unaponaje hapa? Sipako fresh lakini? Aya. Nisahau kabisa kumpigia. Hello. Ha, amna. Sasa sikia. Chukua boda, mwambie akulete maduka 10. Ndio nipo hapa.
Brother, si mwanamke wewe?
Ndio, lakini sio kama unavyofikiri ndugu yangu.
Sasa mimi sio mkaaji.
Haina noma mzee wangu. Sema mimi sikutoi kwa sababu da nimechoka. Nimechoka hatari.
Pumzika, msubiri mgeni.
Haina noma. Nani? Hey, nani? Oh, nani? Karibu.
Asante. Asante.
Ha, karibu.
Asante.
Japo leo kupo ovyo sana hapa. Si unajua nakaa mwenyewe.
Wewe hauna mwanamke
No.
wala uishi na mwanamke
Hapana. Niko mwenyewe tu, hamna mwanamke yeyote.
kweli?
Sure.
Okay, usijali, mimi niko sawa.
Karibu sana na niambie.
Maana aibu hata kukwambia, maana tumejuana kwa muda mfupi tu, leo hii nikulilie shida.
Wewe niambie tu kama jambo lenyewe lipo ndani ya uwezo wangu, sitosita kukusaidia. So tell me. Be free, niambie.
Kuna kitu kinaniumiza kichwa pale ninapokaa, kodi yangu inakaribia kuisha. Nilikuwa naomba unikopeshe hela kidogo, Hali yangu ikikaa sawa nitakurejeshea. Naomba lakini ila naona aibu, tumejuana kwa muda mfupi. Naona hata aibu.
Naina, kumsaidia mtu haijalishi umefahamiana naye kwa muda gani. Inaweza kuwa muda mfupi tu, lakini ukamsaidia kutokana na moyo tu. Na mimi sitosita kukusaidia katika hili. Nitakusaidia. Hiya tu isipokuwa kwa fedha keshi sina. Wacha niende kwa wakala ikakutolee fedha. Sawa. Basi nipe dakika 5.
Okay.
Okay.
Naina, sorry nimekuchelewesha kidogo.
Usijali.
Naina vipi? Naina, umefanya nini?
Nimeshindwa kuzuia hisia zangu YDon.
Sasa umeweza vipi kuniamini na hujatumia hata kinga?
Toka siku ya kwanza nilikuamini ulivyonisaidia.
Hiki sio kitu kizuri. Sijapenda.
Kwangu mimi nakiona ni kizuri sana. Tena najiona mwenye bahati sana kwa kuonja penzi lako YDon. Naomba unielewe YDon. Sababu vijana sasa hivi wenye uwezo kama wako wapo wachache sana. Nakupenda YDon.
Naina, sawa mzigo wako.
Sawa. Bye.
Kaka, ndio bro. Hivi unamkumbuka yule demu alinipigia simu tupo geto siku ile?
Ya, kafanyaje tena?
Yaani huwezi amini. Nimelala naye siku ile ile.
Ah, kaka si juzi tu hapo umetoka kwa kata wanawake. Mara ushampanda tena mtoto wako.
Yaani mimi naweza kusema ni bahati mbaya tu. Sikutarajia iwe vile. Ila imetokea, naweza kusema ni bahati mbaya. Lakini sikutaka iwe vile. Ila nimefikiria kitu kimoja. Mimi nimeona tu ni mchane yule mtoto.
Kwamba siwezi nikapenda tena. Wacha nimwambie ukweli na ajue kwamba mimi siko tayari kupenda kwa sasa.
Sawa, uko sahihi. Ni bora tu kumwambia ukweli, sababu ni juzi tu hapo umetoka kwenye matatizo. Hata sijapita siku nyingi. Mwambie tu ukweli. Poa. Kuwa makini mwanangu. Kuna kidonda bado kibichi hakijapona. Angalia usiakanyage tena.
Mimi nimekuelewa na hilo nalifahamu fika. So nitaonana naye na nitafahamisha kila kitu. Mimi nadhani nikuache ndugu yangu, niendelee na harakati zangu nyingine, tutawasiliana next time. Fresh. Yeah. Oh, Naina.
Oh.
Niambie.
Safi, umependeza.
Kawaida bwana. Kawaida tu.
Sawa. Nimekumbuka baby. Zile hela ulizonipa, mbona umenipa hela nyingi vile? Nimeamua nikurejeshee.
No. Acha.
Kwa nini?
Mimi ndo nimekupa hizi pesa na sijakosea. Zote ni fedha zako.
Kweli?
Yeah, ni za kwako. So kaa nazo.
Asante. Nakupenda. Nakupenda YDon.
Naina, mimi nadhani haihitaji tena kuficha. Wacha tu nikwambie ukweli. Katika moyo wangu kwa sasa hivi sihitaji tena kupenda na wala kuwa na mahusiano ya aina yoyote yale. Siwezi tena kuwa na mahusiano na mtu yoyote yule. Pengine najua nakuumiza kwa ninakwambia, lakini ndio ukweli. Siwezi tena kupenda.
Kwa nini YDon?
Sorry for that, sorry. I can't, siwezi.
YDon. Kwa nini unakufanyia hivyo? Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa nini unanifanyia hivyo? Usinifanyie hivyo.
Naina, sorry, siwezi.
YDon. Usinifanyie hivyo.
Zitakusaidia matumizi mengine.
Tina shoga yangu. Yaani kuna mkaka ananipa mawazo sana.
Mkaka gani huyu na ni mawazo gani hayo?
Nampenda sana. Ila yeye ananiambia yupo tayari kupenda tena.
Sasa simwache. Vipi kuhusu hayo mawazo anayokupa? Si bora hata yeye aliyekuambia kuwa hayuko tayari.
Tatizo sio kumwacha, tatizo mambo ananifanyia ananichanganya.
Ni mambo gani hayo?
Yaani huyo kaka ananisaidia sana. Isitoshe hii kodi amenilipia yeye. Pia ananipa hela zaidi ya kodi. Alafu pia nimelala naye pia. Sijui hata nifanye nini ili anielewe. Hata ungekuwa wewe Tina, usingepata mawazo.
Kweli shoga yangu lazima akupe mawazo. Ila tu mimi kitu cha kukushauri, hebu tafuta nafasi, kaa naye, zungumza naye.
Pengine kuna kitu anaweza akakuweka wazi.
Kweli eh?
Ni kweli.
Basi sawa.
Baki sawa, fuata ushauri wangu, pengine kuna kitu utapata.
Asante sana mpenzi. Ila tambua kuwa unanitesa sana.
Kwa nini nasema hivyo?
Kwa penzi lako.
Usichokijua Naina, mimi moyo wangu huwezi kupenda tena. Siwezi.
Mimi nadhani kuwa hutaki tu moyo wako unipende kwa 100% na ndio maana unanifanyia hivyo.
No. That's all. Shika hizi.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa mimi najiuza kwako, si ndio?
No, sijamaanisha hivyo.
Ila
Hizi ni za matumizi kama matumizi mengine tu. Naomba uchukue.
sihitaji pesa unazonipa mimi za matumizi zinanitosha. Unanipa pesa nyingi, sihitaji pesa zako. Nataka kujua kwa nini unanyima penzi lako. Kwa nini hutaki niwe huru na penzi lako? Kwa nini unanifanyia hivyo? Nataka kujua kwa nini.
Naina, najua unapitia maumivu sana, lakini haujui mimi napitia maumivu kiasi gani. Laiti ningekupa viatu vyangu usingeweza kuvivaa, na uhakika kwa 100%. Huko nyuma nilipotoka nimeumia sana, nimeumizwa sana, na kwa kuwa umehitaji kujua, basi utajua. Nitakufahamisha ni kwa nini nimekuwa hivi.
Mume wangu,
Mke wangu, niambie.
najihisi mwanamke mwenye bahati sana kuwa na mume kama wewe, kwani ni wanaume wachache sana waliokuwa mahodari kitandani.
Mke wangu, hili ni jukumu langu kuhakikisha unakuwa na furaha muda wote, na ni kwa sababu nakupenda.
Nakuomba mume wangu, unitunzie penzi langu.
Kwa hilo usijali. Mke wangu, nadhani tukaoge sasa.
Sawa.
Kwa kama alivyokuambia, sawa?
Ila Abu, tuachane kwanza na hayo. Hivyo utaacha lini kutembea na yule dada?
Sasa Mundu bwana. Hebu ngoja nikwambie kitu. Unajua siku zote kwenye maisha kuna kitu kikishaanza kukusogelea tu hivi usikiache, hususan riziki. Unajua yule bidada kwangu mimi kama riziki tu amekuja. Amenipenda mwenyewe. Mimi nifanyaje sasa?
Sikia nikwambie ndugu yangu Abu. Mwenzako nzi alikila kidonda mara ya kwanza akafukuzwa. Kala kidonda mara pili akafukuzwa. Mara tatu kabakwa pa amekufa. Sasa ndugu yangu, mimi sitaki nikukose. Elewa hilo nitakalokuambia hapa.
Aha. Sikia sasa Mundu, tunarudi pale pale tena. Unajua wewe bado mdogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinakuwa kama vinakupita.
Si umeelewa? Kuna umri fulani ukifikia utakuja kuyagundua haya kwa nini nafanya hivi. Ndugu yangu, riziki haitupwi. Sijui umeelewa vizuri. Inapotokea mtoto wake kama yule kakupenda mwenyewe, anakupatia miela. Unaacha nini na hapa wewe kazi yako msingi kiuno. Na mwaga mbuno mambo yanaenda sawa. Shida inakuwa iko wapi sasa?
Na msingi mbundo wenyewe mnasema vijana. Sikia ndugu yangu, hapa hamna kulwa wala doto. Mimi ndugu yangu nakupenda. Nimetoka kwetu shamba Sambanjwile, sio Sambanjwile huko. Nimekuja hapa, wewe ndo rafiki yangu wa kwanza. Sasa mimi sitaki uende chini ndugu yangu bwana. Unataka kufanya vibaya ndugu yangu bwana. Sasa mimi najielewa. Mpaka nimekuita hapa kuja kuambia maneno haya, uje najielewa.
Ngoja basi kwanza.
Nani?
Mwana mambo haya.
Eh?
Nakuja.
Jamaa huyu.
Nakuja sasa hivi, sio muda mrefu.
Sio najiamini nini rafiki yangu?
Haya sasa. Mambo ndo kama haya. Wewe unafanyaje? Wewe tulia hapo. Mimi nikachukua mivunge, uje tule. Sawa?
Japokuwa ndio na njaa nitakula tu chakula, lakini ndugu yangu achana na yule mwanamke. Hey, huyu bwana kwa mkatili kiasi hichi rafiki yangu. Kama Adolf Hitler. Haya bwana. Acha chapo lakini ndugu yangu bwana.
Chief, inakuwaje?
Ndio. Kama kawaida.
Fresh eh?
Shwari.
Bwana samani, naweza kuibia muda wako kidogo tukazungumza?
Bila shida.
Sawa. Sasa mimi na huwa tunaonana tu ila hatujawahi kuzungumza, yani hatuna ule ukaribu wa mazungumzo. Nafikiri ndo mara ya kwanza tunazungumza, sio?
Ya, ni kweli.
Kuna vitu vinaendelea kwenye familia yako afu si vizuri.
Ni vitu gani hivyo?
Yaani in short, kuna mtu anatembea na mke wako.
Bro, unaweza kunithibitisha kwa chochote kile?
Brother, mpaka nimekufuata. Nimeacha kufanya kila nilichokuwa nakifanya. Nimekuja kukuelezea ili kwa sababu na uhakika na ninachokisema. Na najua nini nasema pia. Subiri. Angalia hiki hapa. Yes. Kwa nini nimekwambia hivi? Au kwa nini nimekuonyesha hiki kitu? Wewe ni mwanamume mwenzangu. Leo linatokea kwako, kesho inaweza likatokea kwangu. Whatever utakavyonifikiria, ni utakavyofikiria labda mbea, ukifikiria na kunafuatilia maisha yako, yani whatever utakavyofikiria ni sawa. Binafsi sijalipenda yani, unajua eh? Alafu limekutokea, of course sikujui, lakini linatokea na tunaonana. Sijui kwamba kuna kipindi gani utanisaidia nini, lakini kwa kuwa limetokea naliona hivi, alafu linakuhusu wewe. Sikujui kweli, ila limenigusa. Ndio maana nikaona nije nishare na wewe bro.
Sawa, nimekuelewa na naomba unisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Hamna shida. Bila tatizo.
Sawa, hebu nipatie namba yako.
Andika 0672.
Sawa, basi mimi nitakubipu namba yangu mwisho 20.
Hamna tabu. Naitwa Kamu.
Sawa.
Kwa chochote nisitue.
Halo? Ndio napajua. Okay, sawa nakuja. Nipe dakika mbili. Dakika mbili.
Kaka, umeona wale? Wale pale. Yaani ile ndio sehemu ambayo mara zote huwa wanakuwepo pale. Yaani ile ndio chimbo lao. Sasa leo nimeona nikuite mwenyewe uje uwashuhudie wale pale.
Naona. Kaka.
Wewe unacheka?
Tuondoke tu. Unajua kaka, swali unauliza muda ule kwa nini nacheka? Hata mimi sina jibu lake. Lakini leo nimejifunza kitu. Na nimeamini ulosema unasema kwamba wanawake tuishi nao kwa akili. Kwa sababu hivi viumbe hata manabii zetu pia waliwashindwa.
Sio uongo, ni kweli kabisa.
Ila yote kwa yote nikushukuru sana ndugu yangu.
Pole kaka. Usijali, tuko pamoja.
Vipi mume wangu?
Safi tu. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Kuna rafiki yangu nilimsindikiza kwenda kumuona mgonjwa wake. Basi foleni nazo. Nimechoka hatari.
Poleni, poleni. Sawa, poleni.
Asante, umekula?
Ya, nilishakula nilipokuwa ofisini pale.
Haya, mimi nipo ndani basi.
Sawa. Sawa, nipo hapa.
Unamwogopa mume wangu? Hivi kumbe hujawahi kumuona kwa macho? Yaani wewe utakuja kupigwa wewe. Yaani unakula mali ya watu na mwenyewe umjui.
Mke wangu, unaonekana ni mwenye furaha sana.
Shoga yangu yule kaniambia mgonjwa wake ameruhusiwa.
Kweli ni taarifa nzuri hizo. Vizuri. But mimi nilikuwa natoka kidogo na nitarejea baadaye.
Wapi tena baby? Nimekumisi mwenzio.
Nimezunguka tu ya kawaida na nitarudi sio muda mrefu.
Basi usichelewe.
Sawa. Okay.
Niambie mke wangu.
Mbona siku hizi nakuona kama mtu mwenye mawazo sana?
Ni mambo tu ya kazini yananichanganya.
Pole sana, ndo mambo ya kazi haya.
Asante. Na naelewa.
Alafu mume wangu, mdogo wangu anaumwa. Sasa inabidi niende, maana nisipoenda sio vizuri.
Oh, anaumwa. Sasa una mpango kwenda lini huko?
Na mpango wa kwenda kesho asubuhi.
Sawa, basi utachukua fedha kidogo ya nauli na nyingine utawapelekea.
Sawa mume wangu, ndo maana nakupenda.
Nani?
Odi.
Karibu. Oh, shemeji.
Niambie.
Karibu sana. Karibu ndani.
Asante. Za hapa Shem.
Nzuri. Karibu.
Dada yupo wapi?
Dadako hayupo na kutokuwepo kwake sababu ni wewe.
Mimi? Kivipi yani? Mbona nichanganya sikuelewi Shem.
Labda nifanye kitu kimoja. Ndiyo mke wangu. Umefika?
Nimefika salama mme wangu, lakini hapa babu ametoka, nipo na mgonjwa.
Oh. Mgonjwa anaendeleaje?
Mishi anaendelea vizuri ila amelala sasa hivi.
Sawa. Na unarudi lini?
Kesho mme wangu.
Sawa.
Sawa.
Huyo ndo dada yako. Sasa swali ameenda wapi mimi sijui.
Aibu hii. Jamani, jana nakosa nini shemeji kwako? Mnaona aibu ili kukaa hapa. Mimi naomba tu niende Shem.
Sawa shemu, tutatoka pamoja, lakini kabla tujatoka nikuombe kitu kimoja. Naomba usimwambie mzee wala dada yako hili swala.
Kivipi?
Wewe elewa hivyo.
Sawa.
Okay, twende. Yaani mwanangu huwezi amini. Mke wangu kaniaga anaenda kumuona mdogo wake anaumwa.
Alafu ikawaje?
Asubuhi mdogo wake kaja nyumbani.
Na cha ajabu yeye pia alikuwa akimuulizia dada yake
Du.
ambaye anaumwa huyo.
Sasa hiyo ndio mbaya. Alafu ukamaliza vipi?
Mimi nilichokifanya niliongea naye na sikutaka kuwa na hiana, nikampigia simu pale pale. Alipomsikia dada yake, mbona alichoka.
Kaka, kuna muda mimi jana wakati natoka harakati kwenye pita pita hivi niliwaona na jamaa. Nikatamani kupigia lakini nikastop kwa sababu sio kila muda naweza kuwa nakupigia simu kuelezea jambo moja kwamba blaza, nimemuona mke wako 1 2 3. Nimemuona mke wako na jamaa wako sehemu fulani. Zile simu najua zinakuumiza. Na najua pia kuwa nakupigia simu kila wakati nitakuongezea maumivu. Nikaona nikaushe tu.
Kaka, mimi nilijua hilo. Nilijua tu atakuwa na bichi huyo wake. Lakini okay, anyway, mimi wacha niende nyumbani na kwa sababu atakuwa kasharudi huyo.
Kama kuna vitu ambavyo najivunia sana kwako mwanangu, wewe ni mmoja kati ya wana ambao wana moyo wa kijasiri sana. Na mazingira yote tunayopitia na moyo wako still bado kijasiri sana bro. Si kila mtu ana moyo kama wa kwako. Uzuri ni kwamba wewe sasa hivi unaishi na mbwa ambaye ushamjua jina na imani hatakusumbua.
Sure. Mke wangu, pole na safari.
Asante mume wangu.
Lakini mke wangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Kesho tutakuwa na safari ya kiofisi. Mimi pamoja na wenzangu tutasafiri kwenda Arusha. So nilikuwa nakupa taarifa.
Mume wangu, mbona safari ya ghafla hivyo?
Yeah, ni kweli ghafla, lakini sina budi kwa sababu ni majukumu ya kazi. Yanipasa niende.
Basi nakuomba mume wangu, usiku wa leo tukeshe, maana najuaga safari zako hizo zikitokea.
Sawa, hamna shida.
Alo mpenzi,
Niambie.
nataka nikwambie kitu mai wangu. Nataka uje nyumbani kwangu leo.
Nije nyumbani? Na vipi kuhusu mumeo?
Mume wangu amesafiri leo kikazi, yupo mkoani.
Aha. Hapo sawa. Nitakuja, nitafanya zaidi ya mumeo. Si umesema simzidi? Leo utaona.
Sawa, mi nahitaji vitendo tu nione.
Sawa, nakuja.
Sawa.
Halo.
Hello Mr. Kileo.
Habari yako bosi?
Ndio, safari yetu ndo leo.
Ndio kaka.
Hapa nipo na documents nazipitia.
Ndio.
So njoo ofisini utanikuta.
Alafu niko njiani sasa hivi, dakika 0 tu niko hapa.
Haya, sawa.
Ah, sawa.
Hello?
Nasikitika kupa taarifa kwamba wazazi wako wamezama kwenye kisima kirefu na wamefariki. Unahitajika kuja kuzika.
Hello? Hello?
Kaka, mbona hivi? Tuondoke, safari yenyewe ni ndefu na muda ushafika.
Mr. Kileo, hiyo safari siwezi kwenda tena.
Kwa nini?
Nimepigiwa simu na mtu wa nyumbani, kanipa taarifa nimewapoteza wazazi wangu wote wawili.
Okay. Pole sana kaka. Janga kubwa sana hili.
Yaani nakosa hata nguvu kabisa.
Kaka, huwezi kuwa na nguvu kwa kuondokewa na wazazi wako wote wawili kwa wakati mmoja. Pole sana.
Ninachoweza kuomba kwa sasa hivi unisaidie kunipeleka nyumbani, kwa sababu sina nguvu hata ya kuendesha gari tena.
Kaka, nguvu itoe wapi? Umefiwa na wazazi wote wawili kwa wakati mmoja. Pole sana. Acha tu nikufikishe nyumbani tukajiandae kwa ajili ya msiba. Twende kaka. Nikupeleke, maana kwa hali ulionayo swala la kupata ajali ni kitu cha kawaida sana. Twende ndugu yangu. Twende, twende, twende. Tuachana na mambo ya document hizo, tushughulikie kwanza hili swala la msiba. Kaka, mambo yakawa sio mazuri bana. Kwamba kufiwa ni ya kawaida, lakini kwa wazazi wote wawili ni mbaya sana. Chukua document twende. Pole sana. Ase. Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo unatarajia kuondoka lini?
Na plani kuondoka leo leo. Hapa naingia ndani najiandaa kwa ajili ya safari.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akujalie ufike salama na urudi salama na malize kuzika salama.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Paka paka kaka, safari njema kaka. Haya.
Sio mara ya kwanza nakuona hapa. Ni mara kadhaa nimekuwa nikiona na mke wangu. Na leo umeamua kuvuka mipaka kabisa. Ukaamua kuwa na mke wangu kwenye kitanda changu.
Bro, mimi naomba unisamehe tu bro wangu.
Mke wangu ni mtu ambaye nampa kila kitu. Pesa nampa, kwenye swala la mavazi pia namzingatia. Na kitandani huwa ananiita hodari. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, naona leo kaleta mtu hodari zaidi yangu. Bro, pengine nahisi labda kitandani labda simridhishi mke wangu. Bro,
Naomba ufanye mapenzi na mke wangu mbele ya uso wangu nikiwa naona.
Mume wangu naomba. Hapana mume wangu, naomba nisamehe mume wangu. Mume wangu naomba nisamehe. Nimekukosea mume wangu, naomba nisamehe.
Bro,
Ah, basa. Nilijua tu.
Mume wangu nisamehe.
fanya.
Baba hapana, nilijua tu.
Mume wangu naomba nisamehe. Mume wangu naomba nisamehe. Mume wangu naomba mume wangu.
Baba, sasa mimi nimechoka. Kiuno kinauma baba, nisamehe.
Mume wangu naomba nisamehe.
Ah, umemsikia? Amechoka. Sasa vipi kuhusu wewe mke wangu? Vipi, umetosheka? Umeridhika?
Mume wangu naomba nisamehe. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu naomba nisamehe. Najua nimekukosea sana, nimekukosea sana mume wangu. Najuta, najuta kwa nini nimefanya. Mume wangu, mume wangu, mume wangu naomba nisamehe. Sirudii tena, sirudii. Nimekukosea sana. Mimi sifai kwenye maisha yako mume wangu, naomba nisamehe. Mume wangu.
Pesa hizi za matumizi zitakusaidia kipindi ambacho sipo. Nimefiwa na baba yangu na mama yangu. Hivyo nikiwa kama mtoto nahitajika nikazike.
Samundu.
Wewe njoo kwanza. Njoo hapa mwana haramu wewe.
Oya.
Haya kulikoni tena?
Samundu, nishikie kwanza.
Hey.
Nishikie kwanza mwanangu.
Hey.
Samundu, ngoja kwanza.
Mbona uchi uchi ndugu yangu kama bushimeni vipi?
Mwanangu sikiliza bwana, mimi mwenzako.
Hey.
Mwanangu nimefumaniwa na mume wa yule dada.
Nini? Hey. Ah. Mimi ndugu yangu nimekwambia ndugu yangu. Hujataka kunisikia. Haya kufanya hamna kweli huko.
Hajanifaa kitu Samundu, sema jamaa nipa option mbili nichague moja wapo.
Option gani tena?
Aliniambia eti kaniambia eti nichague kwamba aniue au au
Au eh? Unafanya nini? Eh.
Wewe Samundu. Samundu. Wewe Samundu. Ah, wewe bana fia hapo bana. Mimi bana mambo mengi bana.
Hivi mwanangu, ulikuwa unakosa kitu gani? Hivi una akili kweli wewe? Sio unabutulia macho kama bundi na kwanza ulikuwa na akili kweli wewe? Eh? Unafanya mambo ya ajabu. Unafanya vituko kama vile. Eh? Hivi una akili kweli wewe? Mwanangu, nimekuaminia, mtoto mzuri, nimekulea kwenye mazingira mazuri. Unakuja kufanya vitu vya ajabu. Mumeo anakufumania ndani, chumbani kwake, kwenye kitanda chake, godoro la kwake. Alafu kutoka kwenye matatizo, kafiwa na babake na mama yake. Unafanya upumbavu kama ule. Alafu haja kufanya chochote. Haja kupiga nini, kakuacha hivi umeondoka. Mkwe wangu ana roho ya chuma. Mimi babako nisingeweza, mimi nikiua. Hivyo ulikuwa unakosa kitu gani kwa mume yule? Unafanya vitu vya ajabu, vya kipumbavu, vya kijinga. Hapo unajichekesha chekesha, unalia kitu gani? Mwengo nini? Mwenge mdomo kaa chuchunge. Mwangalie mbaya. Una sura yako hivi kwa mbaya kama mbuzi vile alifuna mamake. Unalia kitu gani? Unalia kitu gani? Unaleta uchungu tu wapumbavu wewe. Hivi ulikuwa unakosa kitu gani kwa mumeo? Ulikuwa unakosa kitu gani mwanangu wewe? Unatia aibu hapa kijijini. Wewe mtu akufumania chumbani kwake, kitanda cha godoro lake. Ah! Unanitia aibu sana hapa kijijini. Unanitia aibu kijijini. Eh? Unajua sisi hatujui mambo ya kutuza, hatujui sisi. Mambo tulikuwa tunajua. Mdogo kaja kuka kukosa, mdogo wako alikuja hadi kwake kakukosa. Wewe ndio kumwingia mdogo wake pumbavu wewe.
Sema dada, nawe umekosea. Shemeji kwa ana roho huruma sana.
Hey, unajichekesha tu hapa. Unajua umeniuzi. Umeniboa. Sasa hapa utalima hapa wewe. Mpaka miguu itatandunda wewe. Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Wewe, dada yako ana akili kweli wewe? Naongea na wewe. Mwongee pua kaa, sio ai. Mwongee meno kaa nchwa. Unamchekea nani? Mwongee dela lake. Mbona kimya? Kaongea dada yako, kuna mchekea nani? Changamka na wewe. Dela kaenda kucheza vanga. Mwongee miguu hiyo kaa mifimbo ya pulu. Na wewe ukiona na wewe ufanye upuuzi kama dada yako. Mwongee lemba kama mchawi, kama mchawi. Pumbavu wewe.
Dada. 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 Babu!
Eh!
Fanya haraka njoo.
Eh, kuna nini tena? Eh, miguu yenyewe ni bofu, nikimbie miguu yenyewe ishachoka, nikimbie nini sasa?
Dada. Dada amka.
Mwanangu.
Dada.
Mwanangu. Mwanangu!
Dada.
Ah! Mwanangu nini tena?
Dada amka. Dada.
Dadako ashakufa, dadako.
Dada.
Ah, mwanangu kitu kimoja niambia mapema. Mbona hujaniambia? Ah!
Dada.
Ah. Ngane mpige mumeo simu ni mtaarifu.
Dada.
Umeniacha kupweke. Mwanangu kwa ananisaidia jamani. Ah.
Na hiyo ndo sababu ilionifanya nisipende tena.
Kwa
Kwa ulibahatika kumzika mke wako?
Hapana, sikubahatika. Lakini nilifanikiwa kufika nyumbani kwao na nikaelekezwa lilipo kaburi la mke wangu. Nikafika mwenyewe pale makaburini.
Pole sana YDon.
Asante. Nilichokiamua likizo hii ni kwenda kutuliza akili yangu mbali kabisa na hapa. Aha, kaka.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mbona pilika pilika? Oh, hai hai vipi?
Ni kweli ndugu yangu, na safari.
Safari ya wapi tena?
Nilikuwa na safari ya mkoa kidogo, lakini kabla sijaondoka nilikuwa nataka nije kwako.
Ndio.
Ila kwa kuwa umekuja hapa, basi ni vyema nikakuaga hapa hapa.
Tulishaongea hii lakini. Ya. Unataka kupakimbia na hapa tena?
Sio kama napakimbia. Ila nataka niende likizo nikapumzishe kichwa changu, kwa sababu kila nikitazama hapa naona hamna mpya. Kwa hiyo nataka kidogo nikabadilishe kichwa changu na mazingira mapya tofauti na haya. Baada ya muda lakini nitarejea.
Na mkoani nako usipoona mpya inakuwaje?
Unajua wataalamu wa saikolojia wanakwambia ukibadilisha mazingira, hususan ukiona wanyama ama mazingira tofauti na pale ulipopazoea, yanaweza kubadilisha fikra zako.